Siku zinazokuja tutachukua na makombe mengine. Yanga Afrika tunaitazama kimataifa sasa hivi. Leo mechi yetu tumaliza hapa nyumbani. Zobakia itakuwa ni bonanza. Ndugu zetu tunaruhusu watimize sheria, wasisuse. Waende wakacheze mechi zao. Bingwa kishajulikana. Wao kama wanataka kufanya vizuri waende mitaani wakatafuta yale makombe ya mitaani ili wagombee gombee mbuzi na vitu vingine. Okay, tuje kimataifa. Kimataifa Yanga muda si mrefu au siku chache zijazo watapanda ndege na kuelekea South Africa. Tunachoamini kwamba wanachokifanya hapa ndicho kitajirudia South Africa. Tunawaambia kabisa mashabiki, msiwe na wasiwasi, watuweke kwenye kiwanja chochote, tuwajazie watu, wasitujazie watu. Sisi tutakwenda kupasua kwa sababu tunaondoka na akiba goli mbili. Haya magoli yote sisi tunafuta, tunakwenda kuanza upya. Kina Mayele, kina Musonda, kina Ziki na wachezaji wengine wataenda kuanza upya kutafuta magoli yatakayotufanya tuingie fainali, maana fainali sio mchezo, na sisi tumejipanga, sio mchezo kimchezo. Tuna uwezo mkubwa, tumehama katika mambo ya kimchezo mchezo. Sasa hivi hatuna masiala, sasa hivi hatuna udugu, hatuna urafiki kama wenzetu hao. Wakipata nafasi wanazijaribu. Sisi tumechania ya kuleta makombe Tanzania. Ya Tanzania wenyewe mnajua huu ni msimu wa pili tunaleta, tunachukua makombe Yanga Afrika. Sasa kuna makombe mengine yanakuja, kaeni tayari kuyapokea. Hakuna kitu tunachokipenda kama kuna baadhi ya watu wenye akili nyingi wanasema ili kombe la Afrika likishakuja hapa lipitishwa Msimbazi wakaliguseguse na kulibususu. Nimependa sana, lazima Yanga atawale, aonyeshe ukubwa alionao popote pale. Wanazungumzia mchezo mtoka kwenda kucheza huko mtafungwa. Hivi Yanga kuipanga matokeo, wasahau kama nje ndio Yanga inafanya vizuri zaidi kuliko nyumbani. Mchezo wa leo nilikutana na mashabiki baadhi wa Simba na sisi leo hatutaki mshinde, kama kutangaza ubingwa mkatangazie huko Mbeya, tukaambia hapana, leo sisi tunatangaza ubingwa na mimi nakwenda kuhakikisha kwamba tunatangaza ubingwa leo. Je, tumetangaza ubingwa? Tunatangaza ubingwa na bado shamra shamra ndo zinaanza. Kweli si kweli mzee?
Kwa dakika za awali hapo katikati tuliona kwamba Yanga kama mmezidiwa hivi na Dodoma Jiji.
Na ndio unatakiwa mpira wa namna hiyo. Labda niwaambie, kama ingelikuwa mpira wenyewe tunawafunga Dodoma kwa wepesi wepesi kwa kashifa za nchi hii au kashifa za mji wetu wa Dar es Salaam, hasa timu fulani inayopenda maneno maneno, isiyopenda mchezo, inapenda maneno. Yanga amejikita kwenye mchezo, ndio maana inaonyesha kweli walikuwa wanataka mchezo sisi tuwadhibiti hawa Dodoma, ili mradi tusitangaze ubingwa leo. Nakwambia mchezo ulibadilika mwishoni baada ya kuona dakika zinakwisha na wala wameshaanza mchezo mbaya kujilazalaza. Yanga ukicheza nayo baba anakuambia usiache kabisa mchezo kujilazalaza. Ukijiraza unaipa nafasi Yanga kufanyia makubwa kushangaza kuumiza. Ndio maana leo Dodoma waamini. Dodoma tunasababisha mpaka alafu sisi tunakuwa mpango. Dodoma wanakuwa watovu wa nidhamu mpaka kwa kadi nyekundu, mtu anapewa kadi nyekundu kwa mechi hii, na kati sisi tunaona kama
Goli la pili ambalo limesababishwa na tumeona kwamba
mimi niseme Metacha Mnata ni kipa watu tunategemea na kipa mzuri, lakini zile tension nyingi zinazohusiana na mapambano makali, mimi nasema bado hajafiti vizuri, lakini akiendelea kucheza mechi za kimataifa Metacha atakuwa hodari zaidi na hatuguswa na kipa mbalimbali wa upande wa pili. Kwani nasema hivi, kweli ni tukio ile goli na sintofahamu, lakini ndio magoli si limeingia kwenye nyavu, tushukuru. Lakini mimi binafsi naongea, nilishindwa kuvumilia, nilikuja kumwambia kocha wangu mweke Diarra, nilikuwa na maana Metacha anashuka mchezoni, ana kwanza na tension, muda mrefu hajakaa kipa katika kulitetea jazi lake. Kweli si kweli? Na nyinyi wanahabari sio alafu anapewa game ambayo game yenyewe inaleta kutangaza ubingwa au inaleta matokeo ya ubingwa. Haikuwa kitu chepesi sana, ile tension peke yake ilitoa Metacha.
Kwa goli hizi goli nne ambazo mmezishinda hapa. Je, salamu sasa kwa Simba Sports Club.
Simba nawaambiaje, aende akatimize wajibu wake, akamalize
Mimi niko hapa nje
hapa nje hapa kwenye unaelewa, alisusa kipindi kile, kaambiwa bwana mtacheza mechi saa 11, akasusa akaingia kwa saa 1, akasema na sisi tuige ujinga wake tukaondoka, lakini sisi hatukuiga ujinga kama ujinga kama nilivyosema, ila sheria ndio maana hatukupata shtaka lolote, hatukupata lawama yoyote. Fedheheka juu ya jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani ukabadilisha muda wa kucheza ndani ya dakika chache, haiwezekani. Ndio maana tuliweza kushinda, lakini walitutengenezea
Bingwa kwa mara nyingine, tunaendelea kuwakera huko mtaani na watakereka na watakereka, lakini watake wasitake, ule msemo walosema hayawi hayawi sasa amekuwa, walosema haiishi mpaka aisha sasa imeisha. Kwa sasa tunasema wazungu wanakuambia game is over, tukutane msimu ujao, lakini kwa msimu huu tunasema bye bye, tunakwenda sasa mtaani, tunaendelea kujimwambafai na kuendelea kujidaidai kwa raha zetu, tunaendelea kudunda dunda ndani ya mtaa. Eh bwana, na kama Simbilisi wanataka kufutwa jasho, waambieni makombe yao nimewaandalia haya hapa, sitaki waondoke bure bure, makombe yao haya hapa.
Sikubali kwanza.
Na sasa hivi ligi imeisha, ndugu zanguni, toweni taarifa kwamba Yanga kamaliza ligi. Kwa hiyo sasa kuanzia uwanja ndege Simbilisi hatakiwi kuonekana, na akionekana nimewamwagiza meneja wa uwanja kushirikiana na askari wa eneo lile.
Aha. Sawa.
Simbilisi akionekana uwanja ndege akamatwa, apelekwe Keko au apelekwe Ukonga, na kule Magufuli bus terminal marufuku kwenda kule.
Sawa kabisa. Aha.
Anakwenda kufanya nini? Na kati Yanga kamaliza ligi siku ya leo hapa Chamazi.
Mambo yote yapo ya.
Kwa hiyo ligi imeisha, mimi nitakwenda pale uwanja ndege na kwenda kujiwinda na mechi ya kimataifa kuingia nusu fainali.
Sawa kabisa.
Finali, finali, finali.
Nishaingiza mguu mmoja na
Ah, tunaenda
Umeingia finali.
nishaingia na
fainali bwana. Nusu ishaimaliza.
Ingia finali.
Nusu ishaimaliza hiyo.
mguu mmoja sasa nishaingiza kwenye nusu fainali
Tushaingia
Finali.
na kwenda kuingiza mguu wa pili.
yote, tumeingia yote.
Baba anaingia fainali na sio kuishia fainali, nataka nirudi kabisa na kombe la kafu.
Finali.
Sawa.
Uwezo ninao, sababu ninayo.
Nia.
Baba we, Simbilisi mwambieni kilichomponza ni kusajili wazee na kuwa na uongozi mbovu. Hiyo ndio kilichomponza.
Yamebaki makombe mangapi? Yamebaki makombe mangapi? Waambie wajue, yamebaki mangapi?
Makombe alobakia kwake yeye la kuchukua.
Ah, kwetu yamebaki mangapi?
Makombe alobaki ni mawili,
Moja, mawili, mawili.
Mawili.
Kafu
ni kombe la Kafu na
Aha.
Federation
kombe la Azam Federation.
Sawa kabisa.
Hayo yote lazima niyabebe. Nilijua labda ataingia yeye kwenye kombe lile la nani la Azam Federation, akaniletea upinzani pale Tanga, nimuulize yale magoli alionifunga pale tarehe 16, mwisho wa siku kaniogopa kasanda. Sasa nakwenda kucheza nusu finali dhidi ya nani, Singida Big Star, namfuata muuza lambalamba na kwenda kumdufua mapema tu.
Na hebu mwambie tukileta kombe la kafu tunamwambiaje?
Alafu tarehe 28, kumbukeni tarehe 28 ndio fainali ya michuano ya CAF. Alafu ligi na ligi ya huku ikiisha, tunakwenda kumalizia sisi wenyewe mashabiki pale Mbeya mechi itakaobaki.
Tukileta kombe tunamwambiaje Simba?
Kwa mashabiki tujipange kwamba
Safi kabisa. Aha.
tunaenda kucheza wenyewe.
mechi za kimataifa kwenye fainali watacheza kina Mayele.
Oyo oyo.
Alafu kwenye mechi ya tarehe 28, yani kumaliza msimu, tunakwenda kucheza wenyewe
Aha.
Sisi
Sawa, haina
mashabiki
wenyewe.
shida.
pale Mbeya City.
Tunapiga wenyewe.
Alafu kwenye Azam Federation hiyo itaendelea kina Mayele.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa tuseme wazungu au wazungu wanasema game is over, wazungu tunasema ligi imeisha, wahe tunasema ligi sisi le.
Risisi ile.
Mwambie amepita
Oyo
Hey,
goli 4.
oyo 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 oyo.
waambieni kama anakereka. Bwana tunaendelea.
Wewe Utopolo.
Na kule Mbeya anasema Jotopolo. Na kule Mbeya anasema jimalike.
Tulimwambia goli 4. Nje goli.
Bwana Pape na Dodoma Jiji
Umeona?